Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Julai 11 mwaka wa 2025. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Ninakualika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza mada hii katika siku hii. Neema yako ikawe pamoja nasi. Roho yako Mtakatifu akatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo na yakatusaidie katika maisha yetu. Tunaombea ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu, wote tunawakabidhi mikononi mwako. Enda nasi sasa na hata milele katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema kondoo aliyepotea. Ni mada ambayo imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 15 aya 6. Neno la Mungu linasema, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nilielekezwa kwenye mfano wa kondoo aliyepotea. Wale 99 wameachwa mwituni na utafutaji umerasimishwa kwa ajili ya mmoja aliyepotea. Kondoo aliyepotea anapopatikana, mchungaji anamchukua mabegani mwake na kurudi akiwa na furaha. Harudi huku akinung'unika na kumlaumu kondoo aliyepotea kwa kumletea usumbufu mkubwa, lakini kurudi kwake akiwa na mzigo wa kondoo ni kwa furaha. Na bado onesho la furaha kuu linahitajika. Rafiki na jirani wanaitwa kufurahi pamoja na mchungaji, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Upatikanaji huo ulikuwa ndiyo dhamira ya furaha. Upotevu haukuzingatiwa, kwa maana furaha ya kupatikana ilizidi huzuni ya upotevu na usumbufu, fadhaa na hatari vilivyotokea katika kumtafuta kondoo aliyepotea na kumrejesha katika usalama. Na waambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Luka Mtakatifu sura ile ya 15 aya 7. Testimonies for the Church gombo la 3 kurasa wa 99. Yesu alitoa mfano wa kondoo aliyepotea kwa ajili yetu kujifunza. Mchungaji wa kweli anawaacha wale 99 na kwenda msituni kwa gharama yoyote na mateso kwake mwenyewe. Ni kondoo wangapi wanaotangatanga na waliopotea umewatafuta na kuwarudisha zizini kwa moyo uliojaa huruma, msamaha na upendo? Ni maneno mangapi ya kutia moyo umeyasema kwa kondoo wanaotangatanga, ambaye yamekugharimu maumivu, wasiwasi na usumbufu mwingi? Je, umezungumza maneno ya kufariji na matumaini, ya kutia moyo na msamaha, ukimrejesha aliyepotea nyumbani mabegani mwako, ukifurahia kila hatua na kusema, furahini pamoja nami kwa kuwa nimempata kondoo wangu aliyepotea? Jifunze maisha na tabia ya Yesu na utafute kufuatisha mfano wake. Mwenendo usiotakaswa wa baadhi ya wale wanaodai kuwa waumini wa ujumbe wa malaika watatu umeishia kuwafukuza baadhi ya kondoo wasiojiweza jangwani. Na je, ni nani ambaye amedhihirisha kujali kwa mchungaji kwa waliopotea na wanaotangatanga? Je, huu si wakati wa kuwa Wakristo katika utendaji sawa na madai yetu? Ni ukarimu ulioje, huruma ilioje, utu wema ulioje ambao Yesu ameudhihirisha kwa wanadamu wanaoteseka. Moyo unaodunda kwa kupatana na moyo wake mkuu wa upendo wa milele utaonesha huruma kwa kila nafsi yenye uhitaji na utadhihirisha kwamba anayo nia ya Kristo.
Kila nafsi inayoteseka ina haki ya kuhurumiwa na wengine, na wale ambao wamejazwa na upendo wa Yesu, waliojawa na huruma, utu wema na upole wake, wataitikia kila wito wa kuonesha huruma yao. Kila nafsi inayojaribu kufuatilia upotevu wake na kumrudia Mungu inahitaji msaada wa wale ambao wana moyo mwema na wenye huruma na upendo kama wa Kristo. The Review and Herald, Oktoba 16 mwaka 1894. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Julai 11, mada ikisema kondoo aliyepotea. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.